Ilikuwa ni hafla ya ugavi wa hundi za karo kwa shule za upili katika eneo bunge la Malindi.
Usina ushoma na richawani timu woza yahulusa.
Hafla hii iliwaleta pamoja walimu, wanafunzi na viongozi katika eneo bunge la Malindi. Wakiongozwa na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, shule 19 ndani ya mji wa Malindi zote zitapokea hundi hizo za karo. Amina Mnyazi pia amefichua kuwa wanafunzi wote 5419 wanaosoma katika shule zilizo ndani ya mji wa Malindi watapokea hundi hizo za karo kutoka kwa mfuko wa ustawi wa maeneo bunge CDF.
Na hapa ndani ya Malindi zile shule za secondary ambazo ni public schools ndani ya Malindi ni shule 19. Lakini leo hii mimi sitachukua pesa zote nizipeleke nje wakati watoto wangu wa Malindi hapa wanateseka. Hiyo nao nimesema haitawezekana. Ama unasemaje ni wazazi? Ati hivi mimi nichukue pesa hata kama ni wa Malindi lakini nipeleke kule mbali, na wakati kuna wabarani hapa hawajapata kitu, itakuwa ni sawa kweli? Itakuwa ni sawa mimi nichukue mamilioni ya mapesa niyatoe niyapeleke sijui wapi, na hapa Jilole kuna watoto wangu wenye ambao hawajalipiwa school fees, ni sawa kweli?
Pia ameweka wazi kuwa ataendelea kuwapa wanafunzi hundi za karo bila kuwabagua kwa msingi ya dini, siasa au maeneo wanakoishi.
Wanafunzi wakifadhiliwa hapa Barani Secondary kwa CDF, labda ni wanafunzi ikizidi sana 50 60. Amina Mnyazi amesema unanijua, haunijui, unanipenda, usinipende, ulinipigia kura, ukunipigia kura. Hii pesa ya CDF ni haki yako kama mwananchi wa Malindi.
Sisi pia tunashughulikia mambo ya majanga, na hapa Malindi tuko na fire station. Mara nyingi tunapata changamoto ya reports. Wakati kuna moto ambao umetokea, mara nyingi ile report huwa haiwasilishwi directly kwa ile fire station yetu pale. Kile ambacho tumeona kinafanyika ni watu wanapigia simu viongozi, anapigiwa labda chief ama mzee wa nyumba kumi, yeye pia anamtafuta dadu, anampigia simu kabla dadu aweze kupiga simu kwa ile fire station ili gari ya zimamoto iweze kwenda, muda umeenda na hasara tayari imeweza kupatikana.
Pesa ya CDF ni yenu. Katika ile pesa ya CDF ambayo tulikuwa tumeweka katika bajeti yetu sisi ya Malindi, tulikuwa tumeweka milioni 55. Tunaelewana vizuri hapo? 55 million.
Amina Mnyazi ameweza kuizuru.
Amesisitiza miradi ya maendeleo ambayo amekuwa akiyatekeleza na yale yangali kutekelezwa katika eneo bunge la Malindi.
So kuna soko la kisasa ambalo linakuja pale msikitini, pale Sarali, pale opposite, pale ambapo wako watu wa jua kali. Kuna soko lingine ambalo pia tunataka pia tulijenge hapa stage mpya, mwapaona vizuri pale ndani, si mnaliona lile soko? Na lile soko wakati wa kampeni nilikwenda, na nilipokwenda pale ilikuwa ni wakati ambapo kulikuwa kunanyesha, na watu wa pale waliniambia, Mheshimiwa mbunge, wewe fanya utakachokufanya, lakini siku ikifika tujengee a modern market pia sisi hapa. Na mbunge wenu kama Amina Amin, kisha Malindi hii ikose Huduma Center, vitakuwa kweli eh? So pale kwa ofisi ya DCC kuna mradi wa Huduma Center ambao tuliweka jiwe la msingi, na hivi karibuni pia huo mradi mtaona umeendelea, ili zile huduma zote ambazo sisi kama watu wa Malindi tunazihitaji, haina haja ya mtu kutoka hapa sijui kwenda Kilifi, kwenda Mombasa, kwenda kutafuta huduma. Huduma zote kwa nguvu za Mungu zitakuwa zinapatikaniwa hapa hapa nyumbani kwetu, hapa hapa Malindi. Lazima watu wa Malindi safari hii tule sambamba na yale maeneo mengine ya Kenya. Hatutakubali tuko katika broad base kisha tusile kivipi? Broad base kisha kwengine kuendelee na kwetu kusiendelee.
Itawezekana kweli? Haitawezekana. Leo hii kwa kupitia NGCDF wanafunzi 5,419 wa Malindi wote wanakwenda kufaidika. Hizi cheki zenye ambazo nimezitaja hapa, pesa zote ni 21,676,000. Ukiongeza na zile milioni 8 za zile shule tatu ambazo tulikuwa tayari tumeshatuanisha, ukiongeza watoto 2,514 wale ambao hawasomi within Malindi, wanasoma nje ya Malindi, ambayo kila mwanafunzi akipata shilingi 4,000, hiyo ni milioni 10,056.
Mbunge huyo pia amelalamikia mpango wa kuifutilia mbali hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF, akisema utalemaza juhudi zilizopigwa hususan kielimu.
Kuna mswada bungeni ambao unaendelea, na hivi hii wiki hii inayokuja kuna public participation kuhusu masuala ya NGCDF. Kuna watu ambao wanasema CDF ifanye nini? Iondolewe, itolewe. Na kuna kina nyinyi, sijui na nyinyi mnasemaje, CDF iondolewe ama isiondolewe? Mkiondoa hiyo CDF, hata kama ni ile pesa kidogo, hawa wazazi watakwenda wapi? Watafanya nini?
Wazazi na walimu wameisifia mfumo huu wa ugavi, wakisema utasaidia kuona kuwa kila mtu amepata haki.
Langobaya Secondary School.
Huu mfumo ambao Mheshimiwa Mbunge Amina Mnyazi ameutumia ni mfumo ambao ni mfumo bora, umewezesha shule nyingi na wanafunzi wengi kuweza kupata basari, si kama ule mfumo wa zamani wapotea potea, kwa sababu zamani ilikuwa mtu anajaza fomu na hana hakika kama atapata. Mfumo huu ukijaza fomu umepata pesa. Kwa hivyo ni mfumo ambao kama unafaidisha shule na unafaidisha wenye kujaza. Kama saa hizi wanafunzi wote waliojaza wanakwenda kupata basari. Haijawahi kutokea katika historia ya CDF. Haijawahi kutokea kabisa. Watu wanajaza fomu kwa bidii, wanakwenda mbio na hawapati. Na hakijaza mtu hana hakika. Lakini mfumo huu umerahisisha watu kupata basari. Mheshimiwa azidishe na afuate na mfumo huu ili wanafunzi wengi zaidi waweze kupata basari na waweze kusaidika.
Nataka kushukuru sana sana mbunge wa Malindi Amina Mnyazi kwa sababu ametufanyia makubwa katika Malindi High. Kwa mara ya kwanza size ya cheki ya Malindi High imeongezeka, maana mwaka jana na mwaka juzi ilikuwa haifiki hata milioni 1, ilikuwa 500,000, 600,000, lakini hivi sasa tumepokea cheki ambayo ni mara mbili ya ile ambayo tumezoea kupokea. Kwa
Darisi Mdadisi, Radio Bayana.
Basi piga piga.
Next.